Taarifa kuu halisi na sahihi.
Mzee vile alikufa nilikuwako, nikamsika. Mama akakufa tena, vile alikufa alikufia kwa mikono yangu. Na hata mmoja mimi ndio nilimpeleka. Tulisika tukamalizika. Hawa wasichana waliniwacha kwa hii nyumba. Hawa kwa wachako mtu mwingine wakaniambia ningoje hii shamba. Sikuonako mtu mwingine mwenye alipaki kwa hii nyumba mpaka saa hii. Sasa saa hii mimi nashangaa, shemeji yangu anasema ati hawa wasichana waondoke hapa. Na vile mimi nilikuwa nakaa na mama na mzee, walikuwa wananiambia hii shamba ni ya watoto wangu. Hawa watoto hawajaoleka. Siku ile alikuwa anachenga hiyo nyumba, anachenga hii. Mbona hakulalamika hii shamba sio yake? Sio ya mzee. Sasa hii sasa anasema hii shamba ni yake. Sasa tunashangaa hawa wasichana wataenda wapi?
Nimeshangaa kusikia maneno vile inapoongeleshwa juu yenyewe. Wakati mzee alikufa alikuwa amenitajia kwa kitu kuhusu hii shamba na wasichana. Hao wasichana ni wawili vile umesikia mama akisema, na vile nimesikia tena sahizi ati tuna upakuzi ama shughuli fulani ati shamba tena inachukuliwa na mwingine. Hapo ndio nasiti kushangaa.
Na kwenye taarifa kuu, familia moja kijiji cha Muruka eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega imeyataka mashirika ya kutetea haki za kina mama kuingilia kati na kutanzua mzozo wa shamba. Hii ni baada ya Pius Makamara kudaiwa kutaka kuwahadaa dada zake shamba walilopewa na wazazi wao. Wakiongozwa na nduguye mshukiwa Alexander Makamara, wanadai ndugu yao wanashirikiana na jaji katika mahakama kuwakandamiza dada hao na kuitaka mahakama kushinikizwa kutenda haki. Katika notisi waliopewa ilitaka wawili hao Festus na Jacinta kuondoka kwenye kipande hicho cha ardhi ambacho walijenga makazi yao pindi tu baba na mama yao walipofariki.
Mimi iko na shamba yangu sina shida, lakini kunyang'anya wasichana shamba ni kumaanisha nini? Ndugu yangu mkubwa, mkubwa amekuwa na tamaa tangu zamani, amekuja akaibia baba shamba. Tena saa hii amepata baba amekufa, anachukua hiyo shamba anarudisha, anaweka kwa shamba moja, anafukuza wasichana, anashirikiana na lawyer wake Emil, wanaandikia wasichana barua waondoke hapa. Mimi nina huzuni sana.
Koti imeamuru mkurugenzi wa mashtaka ya umma na afisa aliyekuwa akifanya uchunguzi wa kifo cha dereva wa rali Asad Khan kuwasilisha matokeo ya uchunguzi katika siku 15 zijazo. Hakimu mkuu Bernard Ochoi amekataa kutupilia mbali kesi hiyo dhidi ya Maxine Wahome, akisema haitakuwa vyema kwa afisa anayechunguza kifo hicho kabla ya yeye kuwasilisha matokeo ya uchunguzi katika kesi hiyo. Mawakili wa Asad Khan, Danstan Omari na Cliff Ombeta walikuwa wamepinga hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutupilia nje kesi hiyo na kumwachilia mshukiwa katika mauaji hayo Maxine Wahome. Julius Kimani Mwangi anayedaiwa kumpiga risasi afisa wa kike mfanyikazi wa hazina ya NHIF mtaani Kaunda jijini Nairobi amekamatwa na wapelelezi ambao walisema alikuwa nje ya mji kwa muda mrefu. Kimani alifuatiliwa nyumbani kwake Kenol Murang'a ambako amekuwa katika wiki moja iliyopita. Hata hivyo, amekanusha kumpiga risasi Mary Gathenya Waithera tarehe 13 Februari alipokuwa akielekea nyumbani. Badala yake aliwaambia polisi kuwa alikuwa katikati mwa jiji la Nairobi siku hiyo na alikuwa amebeba bunduki yake lakini hakufyatua risasi. Polisi wanashuku kuwa huenda aliwachilia bunduki kimakosa na risasi kufyatuka na kumpiga Gathenya kwenye kifua. Maafisa wameichukua bunduki ambayo imekabidhiwa kwa wataalamu kwa uchunguzi.
Tunajua kuna wazazi wengine pia wako na watoto wale walemavu, wako na shida za akili, wengine wako na mashida tofauti katika kitengo cha PWD. Kwa hivyo wazazi kama hao ningewahimiza waweze kuleta watoto wao kama shule kama hii, waweze pia kupata masomo na kusaidika zaidi.
Viongozi kaunti ya Embu wamewaonya wazazi dhidi ya kuwaficha wana wao walio na ulemavu wa akili na badala yake kuwasajili katika baraza la watu wanaoishi na ulemavu. Aidha, viongozi hao wamewahimiza wazazi kuwapeleka wana wao katika shule ya St Monica Embu kupata masomo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Embu Magharibi Mercy Gatobu, serikali iko na mpango wa kuwasaidia watoto wanaoishi na ulemavu kupata huduma za bima ya NHIF baada ya kujisajili na baraza la watu wanaoishi na ulemavu.
Serikali imeajiri walimu ambao wamesomea special education.
Na wanajua vile wanaweza kuwasaidia waweze kuidentify talent ambazo watoto wako nazo, na nyumaye kuna wengine huwa wanaweza kujisaidia hata kupata mapato kulingana na talent ambayo wako nayo na skills ambayo wana develop wakiwa hapa kwa shule.
Na kimataifa, kwa mara nyingine tena, waokoaji wanatafuta watu waliokwama kwenye vifusi baada ya matetemeko mawili mapya ya ardhi kuikumba nchi ya Uturuki na kuwaua takriban watu watatu. Matetemeko ya ukubwa wa 6.4 na 5.8 yalipiga kusini mashariki karibu na mpaka wa Syria, ambapo matetemeko hayo yaliharibu nchi zote mbili tarehe 6 mwezi huu wa Februari. Matetemeko ya awali yalisababisha vifo vya watu 44,000 nchini Uturuki na Syria, huku makumi ya maelfu ya wengine wakiachwa bila makao. Majengo yaliharibiwa na matetemeko hayo katika nchi zote mbili siku ya Jumatatu. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.